Wewe sitaki kuharibu shughuli ya watu. Wewe njoo usikilize ngoma, si umeitwa?
Okay. Yeah, sawa.
Umealikwa, utasikia hapo ndani.
Kuna swali sijajua unanijibu vipi, lakini nitaomba jibu lako. Of course hapa katikati wiki iliyopita kuna uvumi vurumai kubwa sana. Wewe ni msanii na kuhusiana na swala la msemaji wa wasanii, yani msemaji wenu nyie, ambapo walipitishwa Steve Nyerere na baadhi ya wasanii wamewapinga, wamempinga, lakini kauli ya Ali hatujaisikia, na yeye pia ni msanii. Yeye anasemaje kuhusu uteuzi wa Steve Nyerere?
Mimi nataka nijue kwanza, la kwanza kabisa, huo uchaguzi ulifanyika vipi?
Ah, nyinyi ndio wasanii tunauliza.
Na hili ni shirikisho la nini?
Wasanii.
La muziki.
Yeah.
Kwa kila mtu anaweza akawepo mwanamuziki.
Ukiwemo wewe pia.
Na mimi nikiwepo.
Eh.
Hili shirikisho si la kushirikiana. It means kwamba ni shirikisho, it means ushirikiano wa wasanii.
Yes.
Mbona mimi sijashirikishwa?
Kweli?
Mimi sijui taarifa yoyote. Na uchaguzi ulifanyika vipi?
Lakini pia baadhi ya watu
Jibu swali langu, uchaguzi ulifanyika vipi?
Waliteua.
Wow, kwao ni uteuzi. Waliamua kuteua wao.
Walimteua Steve ndio.
Okay. Kwa hivyo hata msemaji pia aliteuliwa. Sasa shida iko wapi?
Wewe unasemaje kuhusu uteuzi wake? Anafaa labda kuwa msemaji wenu?
Mimi sina mambo ya kusema kwa sababu naona kuna vitu vimefanyika kiholela holela tu. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa kupigizana kelele na watu na vitu kama hivyo.
Lakini baadhi ya viongozi wa shirikisho wanasema kwamba nyie wasanii huwa mnaitwa kwenye vikao lakini huwa hamwendi.
Kwa hivyo wametuonyesha mfano. Basi mfano umetufikia.
Kama wewe hujahudhuria shekhe.
Basi sawa, kama limekuwa hivyo mimi sina comment kiukweli, na muda mwingine watu wasifikirie kwamba msemaji anatakiwa tu wa ovyo ovyo tu siku zote. Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu msemaji ni mtu mwenye kusherehesha. Kwa hiyo sidhani kama pia kuna utofauti wakati wa Steve, sio akateuliwa mtu mwingine. Mimi naona kwangu, yani mi no comment to be honest.
Okay, na kurudisha kidogo kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko hajatoa nyimbo, I mean album tangu mwaka mzima uliopita. Ukimya wa Rich Mavoko, labda pengine wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaamini kwenye talent ya Rich Mavoko. Pengine ukimya wake huo unakukata kiasi gani, jinsi ambavyo anakaa kimya, hajatoa nyimbo, anakuwa kimya, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii.
Umesema unanikata nini hapo kidogo kama
Yaani anavyokuwa anakaa kimya.
Kuna namna unakuumiza labda unaona
Kuna kinakuumiza kwa kiasi
Oh.
unfair.
fulani.
Unajua muda mwingine ni vizuri kukaa kimya na kurefresh, uangalie. Ukikaa kimya utasikia kelele za nje. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele hutasikia chochote. Maybe labda ni atakuwa amejifunza kitu au amerefresh kichwa chake kwa kukaa kimya. Pengine ndo amegain vitu vingi zaidi. Kama mimi nilivyokaa kimya nimekuja nikawa nimerefresh kabisa, nikawa nimerudi vizuri kabisa.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama Maida Biz Gang pull up on your block switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazinimix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazinimix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazinimix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.